Kuelekea pambano kubwa kabisa la masumbwi kati ya mabondia wawili Mfaume Mfaume pamoja na Iddy Pialali, tambo zimeanza kurushwa kwa mabondia hao husika. Kumbuka pambano hilo litapigwa tarehe 26 mwezi huu Desemba mwaka 2022 kule mkoani Arusha, na mabondia hao wawili ambao wanafahamika kwa kutambiana na wameanza kurusha tambo kuelekea katika pambano hilo. Iddy Pialali kupitia katika Instagram ameandika, Desemba 26, mashabiki wangu wa Manzese na Tanzania kwa ujumla, tunaenda Arusha kuuza mikono na sio sura kama wao, Mungu atupe uzima. Akiandika hivyo Iddy Pialali, na watu mbalimbali wakija katika maoni wakitoa maoni yao. Sasa kabla ya kukusomea maoni kutokana na pambano hilo, nikukumbushe tu kwamba pambano hilo litasindikizwa na wakali kadha wa kadha kama Alibaba ambaye yeye atachapana na Karim Mandonga, wakati Zawadi atapambana na Halima. Mwingine ni Shabani Kaoneka ambaye yeye atapigana na Ndalo, na mabondia wengine kadha wa kadha watachuana katika usiku huo. Sasa kuelekea katika pambano hilo, kabla ya kukupa mengine yaliyojiri, nikukumbushe tu bondia Iddy Pialali, yeye ana hadhi ya nyota 2 katika mtandao wa BoxRec ambao umeorodhesha katika udhani wa Walter ni bondia nambari 1 kati ya mabondia 51 kwa Tanzania. Kidunia ni bondia nambari 152 kati ya mabondia 2058. Amepigana jumla mapambano 40, ameshinda mapambano 30 huku akishinda kwa KO mapambano 21. Amepoteza mapambano 8 huku mapambano 6 akipoteza kwa KO na kutoka sare pambano 1. Ana umri wa miaka 29 kwa mujibu wa mtandao huo wa BoxRec. Iddy Salum Pialali mzee anafahamika hivyo. Pambano lake la mwisho ni lile alilocheza na bondia Tulani Mbenge ambapo alipoteza kwa TKO ya raundi ya pili katika pambano ambalo lilikuwa na raundi 10. Pambano hili lilifanyika tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2022. Lakini pambano lake lingine lililofanyika mwaka huu 2022 lilikuwa ni tarehe 20 mwezi wa pili, alipambana na bondia Chimwemwe Chiocha ambapo Iddy Pialali alishinda katika pambano hilo. Lakini pambano lingine lililofanyika 2021 dhidi ya bondia Ramadhani Shauri, bondia Iddy Pialali pia alishinda kwa KO ya raundi ya 8 katika pambano ambalo lilikuwa na raundi 10. Pambano ambalo linakumbukwa na wengi la bondia Iddy Pialali ni lile alilopigana na bondia Argentina Mpei, pambano ambalo pia Iddy Pialali alishinda. Pambano lilikuwa na raundi 8 na lilikuwa ni la mwaka 2020, lilifanyika tarehe 28 mwezi wa 11. Lakini Iddy Pialali anafahamika kwa kucheza na mabondia wengine kadha wa kadha kama Twaha Kiduku, ambapo alimchapa Twaha Kiduku mwaka 2016, ilikuwa ni tarehe 25 mwezi wa 12. Lakini pia alishawahi kucheza na bondia Ramadhan Shauri ambapo pambano lilikuwa 2021 tarehe 30 mwezi wa 10, alimchapa kwa KO ya raundi ya 8 katika pambano lilikuwa na raundi 10. Bila kusahau Saidi Azidu alichapwa pia na Iddy Pialali katika pambano la raundi 10, alimchapa kwa TKO ya raundi ya pili, ilifanyika 2018. Kwa hiyo ana historia ya kucheza mapambano mengi tu bondia huyu. Kwa upande wa bondia Mfaume Mfaume, mzee wa ajabu inauma, right inatoa damu, ambaye hivi karibuni amegonga vichwa vya habari kwa pambano lake dhidi ya bondia Abdomen Saidi lililofanyika tarehe 1 mwezi wa 7 2022, ambapo alimtandika kwa TKO ya raundi ya pili katika pambano lililokuwa na raundi 10. Kwa upande wake katika mtandao wa BoxRec imemuorodhesha kwamba ni bondia mwenye hadhi ya nyota 1.5 katika uzito wa Super Welter, ni bondia nambari 3 kati ya mabondia 32 kwa Tanzania. Kidunia ni bondia nambari 275 kati ya mabondia 1960. Ameshacheza na kupigana jumla mapambano 28 yaliyorekodiwa na mtandao huo. Ameshinda mapambano 17 huku mapambano 8 akishinda kwa KO. Amepigwa mapambano 8 huku 6 akipigwa kwa KO na ametoka sare mapambano mawili. Kwa mujibu wa mtandao huo, bondia huyo ana umri wa miaka 30. Pambano lake kama nilivyokuambia la mwisho ni hilo alicheza na Abdomen Saidi alipomtandika kwa TKO ya raundi ya pili katika pambano lilikuwa na raundi 10, ilikuwa ni mwaka huu tarehe 1 mwezi wa 7. Na hivi karibuni pia 2021 ilikuwa ni mwezi wa 4 tarehe 8 alipoteza pambano lake dhidi ya Rizk Van Navok katika pambano lilikuwa na raundi 8, alipoteza kwa TKO ya raundi ya pili. Huyo ni bondia Mfaume Mfaume.
Lakini katika mapambano yake hivi karibuni pia 2021 mwezi wa pili alicheza pambano na Yusuf Mbembe ambapo bondia Mfaume Mfaume alishinda kwa TKO ya raundi ya pili katika pambano lilikuwa na raundi 8. Bila kusahau KC Ali pia alipigwa na Mfaume Mfaume katika pambano lililofanyika mwaka 2019. Mfaume Mfaume ana historia ya kucheza pia na mabondia kadha wa kadha. Habibu Pengo, kama unakumbuka pambano la 2018 alipigwa na Mfaume Mfaume, lakini pambano ambalo linakumbukwa na wengi ambalo pia katika medali ya ngumi lilimtambulisha bondia Mfaume Mfaume ni lile alilocheza na bondia Mohamed Matumla ambapo alimpiga bondia Mohamed Matumla kwa KO ya raundi ya 7 katika pambano lilikuwa na raundi 8. Pambano hili lilifanyika mwaka 2017, ilikuwa ni mwezi wa pili tarehe 5. Pambano ambalo bila shaka halina historia nzuri kwa bondia Mohamed Matumla kwa kuwa ndio pambano ambalo lilimsababisha asicheze ngumi mpaka hii leo, kwa kuwa alishauriwa hivyo na madaktari. Kwa hiyo Mfaume Mfaume ameshacheza na mabondia wengi, lakini pia nikukumbushe ameshawahi kucheza na bondia Cosmas Cheka ambapo bondia Mfaume Mfaume alipoteza katika pambano hilo. Ilikuwa ni mwaka 2015, ilikuwa ni mwezi wa 3 mwaka 2027. Sasa nikusomee baadhi ya maoni ambayo yameandikwa katika ukurasa wa Iddy Pialari ambapo aliandika kwa kusema kwamba Desemba 26, mashabiki wangu wa Manzese na Tanzania kwa ujumla, tunaenda Arusha kuuza mikono na sio sura kama wao, Mungu atupe uzima. Watu mbalimbali wakitoa maoni yao. Escobar Ino akiandika mchambuzi tutamchambua, tutamfundisha ngumi, ameandika hivyo. Rashidi Warioba akiandika pamoja, vipi wanangu Tiger Jeshi watakuwepo, anauliza hivyo. Anaitwa Dennis bila kuchoka Simba, anaitwa The Black Maradona. Natamani huyo dua nyingi bro, ameandika, anajiita Klagu 37 huyo. Kazi ipo ya kuzidi, ameandika Frenki, ameandika hivyo. Kazi kazi champion, ameandika hivyo. Anaitwa Bashok, anajiita hivyo. Mungu akutangulie champion, maana yule jamaa anapewa mabondia ndizi akae mapema. Anaitwa Avit Mosha huyo. Manzese stand up, ameandika nguo gani TZ, na watu mbalimbali wakitoa maoni yao. Lakini nikukumbushe tu pambano hili pia litatanguliwa na mapambano mengine ya utangulizi. Kama nilivyokuambia, bondia Karim Mandonga atazichapa siku hiyo na bondia Alibaba. Na kuelekea katika pambano hilo, bondia Karim Mandonga mtu kazi amezungumza kuelekea katika pambano hilo katika clip ambayo imewekwa na promoter wa pambano hilo Selemani Semunyu.
Ya, ndio niko na Faza hapa, alikuwa anaelekeza masuala ya Arusha kuhusiana na game ambayo itafuatia mwezi wa 12 tarehe 26 Boxing Day. Hiyo siku ya mabingwa hiyo mzee, itakuwa hatari. Yaani kama nyeshe nyeshe tu hiyo. Bwana, kwanza Arusha sijawahi kukanyaga na sijawahi kufika. Watanzania wengi nadhani Arusha kwa wanasubiri. Lakini kwa hii sasa hivi mimi naamini kitachotokea Arusha ni hatari. Hiyo staili ya Pelesupelesu ndio itumike Arusha, na lazima wajue kwamba ngumi ya kigeni inazaliwa kutoka Dar es Salaam kwenda Arusha. Mtazama ngumi ya kigeni sana mzee, kwa sababu kuna staili moja ambayo sijaitumia, Mandonga wanaitafuta sana hiyo staili. Sasa hivi tunakuja kivingine, nataka nimwambie mzee. Sasa hivi tunakuja na staili moja, nikikupiga nimekupiga, ukijilegeza nimekuua. Arusha pana waka moto.
Hiyo hatari.
Ndio niko najenga na mzee hapa. Naamini mechi ipo.
Watu wanaonekana wana hamasa sana.
Okay, wasubiri tarehe 26 tu. Kama inyeshe inyeshe. Usiku wa mabingwa ndio watapoja kumjua Mandonga mtu kazi.
Na safari hamna kudia mambo yale tie ukipigwa si nini hata mtoto kwenye familia.
Mtoto astahili kupigwa, anastahili kuelekezwa. Sasa hapa tulipofika bwana wewe, tunakupiga tumekupiga, na kujilegeza tunakuua.
Arusha oya.
Yeah.
Sasa nini maoni yako kuhusiana na pambano hilo la bondia Iddy Pialari pamoja na Mfaume Mfaume? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Cha kufanya ni kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini na zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Lakini kama wewe ni mfanyabiashara au mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz. Cha kufanya ni kutuandikia ujumbe mfupi au kutu DM, tuachie mawasiliano yako na sisi tutawasiliana na wewe na kujua jinsi gani unaweza kutangaza nasi katika YouTube channel ya 1news Tz.